Fanyaje?
Mhm.
Umeona changamoto za maisha.
Mm.
Sasa ndugu zako waliogombana jana kuhusiana na mboga ya majani, wale marafiki ambao walivunjiana urafiki kutoka Kijichi, mtaa wa Mwanamoto hapa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Sasa jana baada ya kumsikia Mama Kinyamkela akizungumza kuhusiana na huyo jirani yake, leo tuanze na shuhuda ambaye pia naye ashawahi kugombana na Mwafula huyo huyo hapo mtaani kabla ya kuja kugombana naye kwenye mboga za majani. Msikilize shuhuda.
Ngendembwe.
Mimi kama jirani, huu mgogoro mimi sikutaka kusema uwe mgogoro, lakini huyu jirani yangu ndo anayetaka mgogoro uendelee kuwa mgogoro. Hataki kila mtu anataki jirani yake, wala hataki yeye, nataka iwe peke yake. Kama yeye hataki jirani, basi na mimi sitaki jirani, sitaki kupita uwanjani kwangu, wala asipite sehemu yangu, kwa sababu yeye ndio aliosema mimi siutaki ujirani. Kama yeye hataki ujirani, na mimi sitaki ujirani. Na hakikisha hata juzi nimemsimamisha kapita uwanjani kwangu, nikamwambia marufuku kupita uwanjani kwangu, wewe hutaki jirani. Mimi nilikuwa nataka sana awe jirani yangu, na nilikuwa tena namfuatafuata kama jirani yangu. Kwa kuwa yeye kakanusha mimi sitaki ujirani, na mimi sitaki ujirani. Na hii biashara ya kunifuatafuata, mara kunitukana, mara kufanya nini, iwe mwanzo na mwisho tena, akome akome akomae. Kila mtu akaja kimaisha yake, yeye kimaisha yake na mimi maisha yangu, na wala sina haja kumfuatafuata yeye, na yeye asinifuatefuate.
Mm. Mama kayatupa huyo, hataki kufatwa fatwa na jirani mkorofi. Ehe.
Sasa kwa upande wako wewe, labda umewahi kukwaruzana naye kitu gani huyo jirani yenu ambaye anawasumbua hapo mtaani? Ushagombana naye, umegombana naye kisa nini?
Yaani kikubwa mipaka. Na huo mpaka mimi nililima sehemu yangu. Kwa nini unalima sehemu yako huko kutapita maji sio nini? Maana ikawa mambo mengi, mara ananiambia usiku nitakunyofoa, mara sijui ukilala usingizi nitakufanya nini. Nikamwambia sawa, haya mambo nikilala usingizini ukininyofoa, haya mi siyajui, unayajua wewe, unayajua usiku na unaingia nyumba gani unapita unanyofoa. Lakini mimi nimelima eneo langu. Sasa wewe ukiwa tumegombana mpaka unaniambia usiku nitakunyofoa, sielewi kunyofoa kitu gani. Anajua yeye, maana aliniambia usiku ukilala usingizini mimi nitakunyofoa. Sasa sielewi kuninyofoa ataninyofoa vipi wakati mimi nishalala usingizini. Kwa hiyo jirani kama huyo sio jirani mzuri, anayekusubiri mpaka ulale usingizi alafu usiku aje kukunyofoa sio jirani na wala sio mtu mzuri. Kwa hiyo mimi nasema sitaki, sitaki asipite uwanjani kwangu, na sitaki kunifuatafuata, na sitaki nyumbani kwangu. Na ushauri wangu kwa majirani, kwanza inatakiwa majirani tuwe pamoja, majirani tuelewani, lakini nashangaa mtaa huu majirani inakuwepo kama sumu fulani, sielewi kuna kitu gani. Na majirani wote wanaenuna bila sababu, mimi nashindwa kuelewa. Ujirani kuelewana, hatujagombana, hatujafanya nini, kitu gani unachonuna, kuna kitu gani ndani yake?
Haya, mambo ya kulala usiku niambie utaninyofoa Idris, sikuelewi. Tunanyofoanaje usiku wa manane tumelala?
Alafu nanyofoa kitu gani Dida? Tegemea hapo au sio eh?
Mm.
Haya, sasa tumsikilize pia. Unajua Dida, ugomvi wa Mama Dida ungekuwa mtaani wewe mpaka leo. Ugomvi wa Mama Dida manake automatically ni ugomvi wa nani? Wa kwako.
Wa kwangu eh.
Ushaelewa vizuri. Sasa mtoto wa Mama Kinyamkela naye ana haya ya kusema.
Mimi naitwa Mama Twaribu au Mama Kashiri. Mimi mtoto wa Mama Kinyamkela, mimi mtoto wake wa kwanza kabisa aliyenileta hapa duniani. Mama yangu amezidi kumpaka kwa maneno. Majirani wote mama yangu anamnukia. Aswa huyo Mwafula huyo. Tena nasema akome akome, ashika adabu yake. Tena aache kumfuatilia mama yangu. Kama anataka kumuingiza kwenye chama cha uchawi aseme. Asemjua nani hapa majirani? Wote wanamjua. Mama yangu anamzuia njia, anamsimamisha, anamwambia hakuna kupita hapa. Yeye mbona apita uwanjani kwetu? Mimi nilitaka leo AnkaliMambi ukija na mimi nimkomeshe. Kwanza leo ukome kupita uwanjani kwetu. Wewe hutaki ujirani na sisi hatutaki ujirani. Habari ndio hiyo. Ndio nishasema mimi Mama Kashiri sitaki na yeye akome na ashike adabu yake. Mama yangu kwa ufanya kama kitu gani? Kama umemzaa wewe na yeye kazaliwa na yeye na mama. Wewe ufanye maisha yako na yeye afanye maisha yake. Tusiingiliane, kila mtu na maisha yake. Kwanza sasa hivi tupo kwenye kipindi kigumu sana.
Kwenye kipindi
Kipindi kigumu sana.
wapo kipindi kigumu eh. Labda mtoto wa Mama Kinyamkela mpo kwenye kipindi gani mpaka unasema mpo kwenye kipindi kigumu jamani?
Ndio janga hilo tukuta kwenye Tanzania yetu. Kwani tusiishi kwa amani? Kwani tusipendane? Mambo kama haya yashapitwa na wakati. Sasa hivi tuna hali ngumu, tuna hali ngumu sana. Kwa mimi nasema Dida, popote ulipo, naomba unisuzie Mwafula, tumemchoka. Yaani nimemkinai. Anajidika kabisa kumstopisha mamangu uwanjani. Hakuna kupita hapa, marufuku. Wewe nani? Wewe umekuwa Mungu wewe? Mpaka umstopishe mamangu njiani. Wewe bwana kwetu Pita kwetu unapita unajiachia. Mimi ushauri wangu kwa majirani, majirani tunatakiwa tupendane, tuheshimiane. Unatakiwa majirani tukimbiliane hata usiku wa manane. Majirani tunatakiwa tuishi hivyo, majirani sisi ni ndugu. Ushauri wangu naomba majirani tupendane. Huku tunapoelekea sasa hivi jamani kubaya. Sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu, tuna hali ngumu. Sisi tupendane jamani wa Tanzania, hataki tuishi hivyo. Mimi naomba Dida, kero yangu mwenzio inaonikera. Naomba huyo Mwafula, nataka mama yangu amheshimu. Kama mama yangu apita kulia naye apite kushoto. Tuheshimiane hapa mjini. Tunataka mjini mjini, tunaishi mjini mjini.
Kashasema. Mtoto kasema ushindwe na ulegee umkome mama yake, ukipita kushoto wewe pita kulia.
Na uwasuuzie baadaye. Msheniwa vizuri.
Ndiyo, ndo kazi yangu nilosomea.
Haya, sasa ikabidi tufunge safari mpaka nyumbani kwa jirani huyo na kuzungumza na mume wake, maana jirani mwenyewe hakukutwa kwa muda huo. Ushanielewa vizuri eh? Pamoja na muhusika mwenyewe naye akazungumza, mume pamoja na yeye mwenyewe. Sikiliza hapo alivyokuwa anazungumza na AnkaliMambi kuhusiana na mashtaka ambayo anapewa na majirani zake, Mama Kinyamkela, majirani wengine pamoja na mtoto wa Mama Kinyamkela. Je, yanayosemwa haya ni kweli? Unagombana na wenzako kwa sababu ya mboga za majani ya maboga?
Au kuna jingine?
Mimi naitwa Mambi, natokea Wasafi.
Ndio.
Tumepigiwa simu kuwa mkeo amegombana kidogo na mama Kinyamkela kuhusiana tu masuala tu ya wanawake wanawake. Sasa nafikia hatua waongee, wazungumze, pendezi na sio vizuri.
Ndio.
Sasa baada ya kupigiwa simu tunasikiza pande zote na baadaye tunawakutanisha watu waombane msamaha, waishi kama zamani.
Alikupiga simu nani?
Hata simjui.
Maana sisi hatujaona hata dalili zote za ugomvi.
Mimi dalili zote nataka na ushahidi.
So, hebu tulia basi sasa wewe si nini sasa? Au wewe nikwache uongee wewe?
Ah, ongea wewe.
Nini sasa unachokiongea kama cha si kwa kweli hakuna tatizo lolote lilotokea. Unaona, kwa kuwa hapa kuna mjumbe, kuna afisa mtendaji, kuna mwenyekiti, serikali za mitaa. Yaani kama lingekuwa linatokea lolote tatizo, kwanza first one sisi tumwai mama mjumbe. Na mama mjumbe kwa kweli kidogo mtu mmoja mwenye elimu zake na mtu mmoja mwenye kuelewa. Mara nyingi wanatutembelea wananchi wake. Litokee jambo lolote. First one kama juzi tu limetokea swala maji hapa kwenye mtaro, maji kwa kweli yameingia majumbani mwa watu wapi wapi wapi. Kweli mjumbe amefika first one, tuangalie angalia jamani vipi hali za hapa zinaendeleaje.
Sasa sisi tulivyopigiwa simu kuwa mama alifikia hatua mpaka waongee, wazungumzi, wanachambana mtaani, ni kitu ambacho sio kizuri.
Alikutokea jambo na halina jambo lolote.
Na sasa ikitokea mtaani mjumbe anapata taarifa.
Inatokea. Anapata taarifa mjumbe.
Kupata taarifa.
Hatuwezi tukafika tu ghafla mtu ampigie simu huko wakati hapa kati
Kuna vitendo na kuna utendaji wa nani wa serikali mjumbe.
serikali za mitaa. Ndio maana akaekwa mjumbe, akaekwa mwenyekiti, akaekwa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa ni mahakama.
Hao wote ni kitendo cha kunini cha kusuluhishaji. Ili mradi binadamu wote mwende sawa. Haiwezi katokea pinganizi yote sio kwa maana afu sisi tukae kimya. Ina maana unaweka vita mbele, au sio? Na ndio vizuri kama mmefika nyinyi watu kama nyinyi, lingetokea baya, lazima tulizungumzie. Kwa kuwa nyinyi mmekuja tumetaka nini? Mema yatokee, yasitendeke tena mabaya. Kama lingetokea swala kama hili hapa, basi tungekaa kitako tungelizungumzia swala kama hilo.
Baba anakuambia, yani baba anakuambia first one.
Msomi huyo.
First one ni mjumbe lazima aje hapa. First one.
Haya, Mambi naye katika kutafuta umbea ikabidi amuombe ruksa mwanaume huyo ili azungumze na mkewe.
Hali ngumu kweli. No.
Unajua Waarabu tu lazima waombe ruhusa ili kuzungumza mke wangu uombe ruhusa kwangu.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Ikawaje?
Haya, kazuka muomba ruhusa. Haya, msikilize mke atakachojibu.
Basi sawa, naweza nikampata mama naye akazungumza lau kwa uchache.
Huyu hapa mama.
Sawa basi mama. Odi lakini huko.
Karibu. Mimi naitwa Mama Mpeleu, ni mkazi wa Darajani, mwanamtoti Darajani. Toka niishi hapa na miaka 26. Mjumbe mwenyewe ananifahamu, serikali za mitaa ananifahamu. Sijapeleka kesi serikali za mitaa, sijapeleka kesi kwa mjumbe. Hata mjumbe mwenyewe leo kupata taarifa hizi anashangaa. Na mjumbe toka tu huyo mjumbe apate utawala mpaka leo. Sisi ndio anzishi kuhamia mji huu. Mjumbe tumempokea sisi na mpaka tumempa uchaguzi wa mjumbe na mpaka leo tunamkubali mjumbe wetu na mtendaji mzuri kwa kila jambo kitokea, yani ndio anatushughulisha sisi wananchi wake. Halijatokea na lazima linapotokea tatizo kama hilo, mjumbe ndio wa kwanza, wa pili mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kama utaona mjumbe atalifunika, naomba nenda serikali za mitaa, sangine kuna taarifa zilifika za kuhusu mambo haya. Mkiwa kama nyie vyombo vya habari. Ndio mimi langu ndio hilo. Hilo ni uzushi kama unavyojua mambo ya Uswahilini. Kakaangu, kafanye kazi yako ndugu yangu.
Kwa mlio kumbana hata kidogo.
Anakwambia hivi, kakaangu kafanye kazi yako, hiyo ni kazi, nenda kafanye kazi yako, na wanakupotezea muda. Hiyo mambo ya Uswahilini, tunajua Uswahilini kuna vituko, ndio maana yule na nani mwimbaji anasemaje, Uswahilini kuna nini? Asante, basi ndio hilo. Mimi ndio maono yangu haya.
AnkaliMambi Kafanya kazi yako.
Ajifanya msomi huyo.
Kafanya kazi yako uswahilini kuna vituko.
Uswahilini kuna vituko ndo shughuli imeisha.
Ndio kwamba unajua tatizo ni kwamba sio wao tu peke yao. Umenielewa vizuri eh? Wapo watu hata mitaani.
Sana.
Idris, hii ni njia tu Mwenyezi Mungu amezijenga kwa binadamu apite.
Kabisa, ni kweli.
Wewe unaojaliwa kujenga na mwenzako ambaye hajajaliwa kujenga amepanga. Kupita kwenye mipaka ya nyumba si kawaida tu.
Vitu vya kawaida.
Kupita mtu kwenye kiwanja chako si kawaida.
Sana.
Mpaka inafikia tu tunagombana, tuelewani, tunatukanana. Inafikia tu mpaka watoto wetu kwa watoto wetu hawawezi kuelewana. Kwa sababu eti kisa tu mipaka ya jamani, huu ni udongo tu tunapita. Hii ni ardhi tu, kila mtu anatembea. Unapokuta mtu mwingine amekuwekea bonge la shimo. Wa huku wa huku wa huku wa huku, jamani. Hii ardhi ya babako mkubwa, hii ardhi ya babako mzazi umejimilikisha.
Maneno, maneno.
Hutaki wenzako wapite. Kuna wengine hivi sivyo, hujai kuonaga familia kama hizo Yaani hataki kushirikiana na majirani.
Kabisa.
Yaani yuko mpaka wangu ni huu, unataka nyiwe wa huko wa huko wa huko wa huko.
Mpaka wangu ni huu. Wa huko.
Jamani, unakaa Burundi na Tanzania wewe.
Kuna matatizo au utakuja kupata, wewe ni binadamu.
Binadamu, unajua tayari binadamu anashajionaga ameshamaliza. Binadamu ukijiona una kitu kidogo unahisi kama ushamaliza kila kitu.
Unamkumbuka yule dokta wa Chanika si ndani ndani, alikujifanya dokta msomi hataki kushirikiana na majirani wote.
Hataki kushirikiana na majirani. Hutaki kushirikiana, kuna la leo na la kesho. Mwanao kaanguka hapo nje. Vitu vingi vimetokea. Wewe unategemea nani atakaye kumuokota mwanao?
Nani wa kumuokota?
Tuache tabia za kufanya eti wewe ndio wewe, wewe ndio mtaa wako umeumiliki. Hiki hapa sitaki mtu apite. Unajenga michongoma, sawa, jenga michongoma, lakini hutaki, sitaki mkatishe hapo, asikatishe. Wewe kama nani? Hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba umeinunua ni ardhi yako, lakini kuna kesho, kuna matatizo ambayo atakukuta, utaumwa, utafiwa wewe. Wewe jirani yako ndo wa kwanza kukusaidia.
Wa kukubeba kabisa.
Ushanielewa? Maana jirani yako ndo ndugu yako. Jirani yako ndo kila kitu. Maana mimi mamangu hawezi kutoka kwake Sinza akaja akanipata mimi Goba. Na kati kuna jirani yangu ambaye anakaa naye Goba hapa na hapa.
Ndio maana Dida anakuambia unapopatwa na shida kubwa usiku wa manane,
jirani yako ndiye wa kwanza kukusaidia. Hata katika vitabu vya Mungu wametuasa, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana haina maana kugombana.
Sisi sote ni majirani.
Ujirani wako wewe si utaki bwana babu wewe.
Sasa Dida, kwenye hizo vyombo vya dini vyote hajasema kwamba unapopatwa na shida kubwa usiku wa manane mama yako ndio wa kwanza kusaidia.
Kuna ujirani wa kuja kugongea saa 8 za usiku. Haiwezi mama yako akatoka Sinza, mama yako akatoka sijui wapi akaja kukusaidia, na wakati una jirani yako Goba unakaa naye karibu. Una jirani yako Manzese unakaa naye karibu, haiwezekani.
Kabisa.
Kwa hiyo jamani, ujirani ni kitu kizuri, inawezekana kesho na kesho kutwa ukaja ukaanguka.
Kwa Dida, ninapokuja mimi nyumbani kwako leo nikasema
Umeelewa? Hiki kijisongi kizuri kweli, kimenikumbusha mbali.
Kimekumbusha mbali Unapopatwa na shida kubwa
sana. usiku wa manane, jirani yako ndiyo wa kwanza kukusaidia. Hata katika vitabu vya Mungu wametuasa, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana haina maana
kugombana,
ni majirani. Aya, songi hili bwana, enzi za ujana yangu nilikuwa nalipendaga sana.
Kipindi hiko unaitwa Luzambutu.
Tena hapo tonga pepetani.
Hivi Spanyamwela yuko wapi?
Niseme tu kitu kimoja, mambo ya Spanyamwela kamuuliza Shabaraka. Niseme tu
Unamkumbuka Robert Katapila?
Nasema hivi, kamuuliza Shabaraka.
Katapila, Katapila oh, Katapila oh.
Kitu kikubwa zaidi jamani, majirani tupendane, majirani tushirikiane, majirani watu mmetoka sehemu nyingi mbalimbali, hamjuani, huyu Mtengereko, huyu Makonde, huyu sijui kabila gani, mmekutana sehemu, nyinyi ni kama ndugu. Unapokuwa unamzibia mwenzako sehemu asipite, unamwekea michongoma, kesho na kesho kutwa utapata matatizo. Utaitoa michongoma ile. Kesho na kesho kutwa umepata matatizo, ndugu yangu, shimo utalifukia lile.
Kabisa, ni kweli.
Yeye ni maisha tu ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, umepata uwanja mpana, unataka kucheza na ndugu zako, lakini usiwafanye majirani zako wakashindwa hata kukusalimia.
Na sio lazima ukapata magonjwa. Watoto wako wanaweza kaja siku wamefanya vurugu huko, wanakuja kufuata usiku. Mtoto wako amepata ujauzito, ndo shangazi Vitu vingi.
Yaani vitu vingi tu. Na ndio maana unakuwa jirani yako ndio wa kwanza kukusaidia. Hatoki mtu mwingine kokote kule usiku wa manane kuja kukusaidia zaidi ya jirani yako. Na jirani yako mfanye kama ndugu. Leo watu hawaongei na majirani. Leo watu wanabishana na majirani, watu leo wanagombana, wewe kabichi, wewe sijui majani ya maboga, mwenzako kuchuma tu majani ya maboga ambaye amejiotea tu. Unamkatalia mwenzako kuchuma. Jamani,
Mungu angeamua kupiga radi hapo majani ya mboga
jamani, binadamu tupunguzeni roho mbaya.
Kuja kukaa.
Yataka moyo Idris kuishi na binadamu kama hawa.
Kweli.
Watu wampigia AnkaliMambi kupitia simu gani wakitaka
0656597268, 0656597268.
Okay. Haya, yataka moyo kuishi na binadamu.